Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiwa katika harakati zake za kupiga vita wanaojishughulisha na biashara ya dawa za kulevya nchini ili kuokoa nguvu kazi ya taifa, ikiwa ni mkakati wa kutokomeza mtandao huo, lakini bado inaonyesha wazi kuwa wapo ambao wanaokiuka mkakati huo. Kutokana na hilo, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametia saini kuidhinisha kuanza sheria mpya ya dawa za kulevya, ambapo kuanzia sasa adhabu ya kukutwa na dawa hizo ni kifungo cha maisha jela au faini ya shilingi bilioni 1. Kutiwa saini kwa sheria hiyo kumetangazwa na mwanasheria wa Tume ya Kupambana na Dawa za Kulevya ya Zanzibar, Juma Abdulrahman Zidi Kheri, wakati akizungumza na wafanyakazi wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege katika kutoa taaluma ya sheria na kusema sheria hiyo imeshaanza kutumika rasmi. Mwanasheria huyo amesema uamuzi huo wa kubadilisha sheria ni endelevu ili kutokomeza janga hilo. Naye mwenyekiti wa bodi ya Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Bwana Hamdan Makame amesema sheria hiyo imekuja wakati mwafaka na itaweka heshima ya nchi. Kwa mtazamo wa wengi, Zanzibar ni kama kisiwa cha peponi kutokana na amani na heshima, lakini utumiaji wa dawa za kulevya na usambazaji wa kimataifa umekuwa ni gonjwa sugu ambalo linapoteza hadhi ya nchi. Kwa habari hizi usiache kusubscribe channel ya Zanzibar24 ili kujipatia mengi yanayotokea ulimwenguni. Tatu Juma, Zanzibar24 kwa habari na matukio.